Na mimi nimesema kuna laana dunia hii katika siasa ya Kenya kwamba ukuwa president lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe Mkikuyu. Wanabadilishana hivi. Nikiongea hivi wanasema ni wa ukabila. But that's factual. It's a fact. Baada ya Jomo Kenyatta akachukua Daniel Arap Moi. Baada ya Daniel Arap Moi akachukua Mwai Kibaki. Baada ya Mwai Kibaki akachukua Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta akachukua William Samoei Ruto. Baada ya Samoei Ruto anataka kuweka Kindiki. Mimi nimesema tawe. Umesema nini? Umesema nini? Hiyo laana ya jamii mbili kuongoza taifa la Kenya inakwisha 2027. Na mwenye ako na jukumu la kuvunja hiyo laana ni Mluhya. Mluhya atavunja hiyo laana, maana sisi ni wengi. Our population is big, si ndio? Tukivunja hiyo laana sasa, tutakuwa tumefungua milango ili jamii zingine, hata Wamasai, hata Wapokot, hata Waturkana, hata Waborana, hata Wapojuni, hata Wasomali, watoto wao wakizaliwa wajue kwamba katika taifa la Kenya kuna uwezekano ya kuwa rais wa Kenya. Ama namna gani?